Wanaleta fujo na ni wachache kabisa. Leo hii ni kama hawako hapa, si namna hiyo, wamebaki nyumbani. So feel free, feel free. Kwa niaba ya chama cha PDP, si mnajua mimi ndio party leader wa chama cha PDP? Yes. So PDP is the party that is practicing what the pastor preached here. It is talking about unity. It is talking about peace. And I want to assure you that the PDP fraternity will not cause chaos anywhere. We want to work together as brothers and sisters. And we don't want the bad name that has been given to the people of Migori to keep on being or spread. We don't want it. So I want to ask our spiritual leaders to keep on praying for us. Pastor Ngore, plus your team, keep on praying for us. Keep on praying for our leaders. Keep on praying even for our president, so that the legacy that he will be leaving to the people of Kenya is that one of peace and unity. Jodala donge awacho maber. Wadwa ni wadag e peace and unity. We don't want that life where we are being forced to do certain things against our free will. Hata kama ni kutafuta kura, sisi sote tunajua mwenye ako na mamlaka ya kutosha ya kupigia MCA kura, kupigia MP kura, kupigia senator, governor, hata rais ni nani? Ni nyinyi wananchi. Na ndio mnasikia hiyo slogan yangu ya PDP inasema mamlaka kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua. Na hata hizi vyama zingine, oh, I can see they will be forced to start singing my slogan, mamlaka kwa wananchi, mamlaka kwa wananchi. So that you are respected, isn't it? Yes. So I don't want to waste a lot of time here. I want to respect what the pastor had said. Tukitoka hapa tutatoka kwa utaratibu, tuende kule tupige siasa kidogo kidogo, na najua kwa kweli, najua hii haitakuwa safari ya mwisho ya His Excellency the Deputy President kukuja hapa, atarudi. So don't feel being left out. Today he came to the church. Tomorrow he will be coming for another function. And Your Excellency, mimi nimesema, wacha nirudie hiyo. Nimesema you are free to walk here. We don't want to balkanize the country. We don't want to be isolated. There was a time I brought the president. Nikatwangwa, nikapigwa, eh? Nikapata aibu kule Migori. They called me all sorts of names. Oh, huyu ni wa Jubilee, huyu ni wa nini, huyu. Na sasa wenye wameingia ndani na ndani kabisa ni wenye walikuwa wananitwanga na hawajaniambia ile makosa ambayo nilifanya wakati huo. Ni aibu sana. So we don't want to repeat that same mistake. The Bible tells us that leaders are chosen by God. They are not imposed by human beings. Hata mimi nikijitangaza hata mara milioni 1 ati nataka kuwa rais, nataka kuwa rais, na Mungu bado amekataa, nitakuwa? Lakini naomba nyinyi mnipigie kura.